Cheka kina nani atoe maelezo. Nitegemea wanachama wa Simba wanasema, na hii mbaya zaidi kwa sababu mfumo wao mbovu. Leo angekuwa na mkurugenzi wa wanachama ambaye yuko active angemfuata. Tunataka mwenyekiti wetu ametuambia tuna viongozi 1 2 3, kumbe tuna viongozi masnichi. Mkurugenzi wetu tunataka kikao, tunataka mkutano wa dharura. Lakini leo wote kila mmoja anakaanga chapati, si wapi Karume au kaka zake kule, hawaeleweki, umbea umbea. Haiwezekani. Hawa watafungwa sana na Yanga. Na nawaambia leo kweli, hii Yanga itawagonga sana Simba Sports Club. Yanga itawagonga sana kwa sababu ya mfumo magumashi. Leo hii hakuna naye react yoyote kutaka kujua nani kiongozi sabotage. Timu inafungwa unacheka. Washa, we Yanga unasikitika hapa. Kwa sababu gani? Ya mfumo ambao ni bora. Huji kuona hayo mambo. Yaani Yanga Africans kama kuna sabotage, nani waambie leo kweli? Yanga kuna baadhi ya watu washaanza kuingia kwa wachezaji. Kitu ambacho Yanga wamekibaini, Yanga imeachana na wachezaji ambao Simba haiwezi kuachana nao. Kwa nini? Baada ya kujua kuna shida. Ameacha nani? Tonombe Mukoko, Simba angemwacha? Na kuuliza wewe, yani Kibangali Tombo Simba angemwacha angekuwa kule? Juma Shabani angemwacha? Wakajua kuna upumbavu unafanyika, piga chini. Hiyo Simba anaweza? Kazi kusema kila siku maduka maduka mnafungwa, watafungwa tena utasema haua duka. Sasa ushasema Mpanzu duka. Umeona hayo mambo? Hawana misimamo, hawaelewi. Aliyewaroga Simba aisee kawafaidi sana. Ni ubishi tu.
Eh.
Simba inahitaji damu mpya, vijana wengine.
Kwenye uongozi sasa.
Hivi unataka kuniambia wana Simba ni magoli peke yake nchi nzima? Wana Simba ni Mangungu peke yake? Wana Simba si ndio hao naona kila siku? Wasipobadilika hawa Yanga viongozi wao waliowaita wasela hawa wamewagonga mara 6 mfululizo wasela walivyokuwa mafia. Mara 6 mfululizo masela wamewagonga Simba mara 6 mfululizo, naiona mara 8.
Eh?
Ndio uhalisia. Wewe unatokaje pale sheke?
Msimu huu. Manake nje ndani tena.
Nje ndani naiona, nje ndani uhakika. Na kama tunachokuambia mechi ya kwanza Yanga si mwenyeji, Simba kuna hatia hata kukimbia. Kwa sababu kama leo na wanachama ambao wako tayari kuweseka na mambo ya nje, yani leo Ali Kamwe anawasumbua wanachama wa Simba mpaka viongozi wao. Shehe hapo una uongozi. Manake Ali Kamwe ana sifa kuwa CEO wa Simba saizi. Na akaituliza timu, ndio uhalisia. Shehe, kukaa na engineer unapata exposure. Unalipata vizuri. Kama na kiongozi anaishia Mkulanga kila siku, wenzako Morocco wapi wanaenda kupata exposure. Ukikaa na Infantino unapata madini. Wanipata vizuri. Uona kabuza Kalulenge Mkulanga umerudi wapi? Shehe utafeli. Nenda na waagiza viongozi wa Simba. Wanataka mfumo bora wamfuate engineer pale. Wao wenzao walilipa hela la liga wakaja kafanya semina. Waende, huu ndio muda.
So wameanza taratibu, tunaona Januari hapo wanasajili wanachama
Taratibu mwaka wa 10 huu. Huu ni mwaka wa 10. Tangu mchakato wa Simba umeanza. Mwaka wa ngapi huu? Ni mwaka wa?
10.
Kwa hiyo hali ni mbaya. Yanga bingwa. Huo ndio ukweli. Wewe unabisha utakuja kwenye mic jifanye unajua. Ndiye golikipa bora kuliko magolikipa wote nchi hii. Hakuna wa kumfikia, hakuna.
Wala kumsogelea.
Hakuna wa kumfikia wala kumsogelea. Hakuna, hakuna. Wewe niletee golikipa wako wewe unayemjua, hakuna wa kumfikia Djigui Diarra. Yuko kwenye level yake, level ya Afrika. Djigui Diarra.
Yakubu wa Simba vipi, amsogelei?
Yakubu wa Simba anapaswa kujifunza mambo mengi sana kwa Djigui Diarra. Na ni makosa na ni haramu kusema Yakubu Suleiman eti anamkaribia Djigui Diarra. Wewe utakuwa umechanganyikiwa na mpira wetu utendee haki, utuachie. Nenda kwenye madogoli. Huo ndio uhalisia.
Ndio.
Djigui Diarra, yani Yakubu Suleiman amfikie Djigui Diarra? Haiwezekani. Hawa makocha wote wa magolikipa training wanaipata kwa Djigui Diarra. Jamani, dakeni kama yule kaka yenu. Mnamuona kaka yenu. Lakini magolikipa wote ukiangalia wazawa mpaka wa kigeni, level ya kumfikia Djigui Diarra bado hapo mbali. Yaani kumfikia Djigui Diarra sana funguo kung'ang'ania kwenye kitasa. Huwezi kutoa.
Ndio.
Huo ndio uhalisia.
Mnyama na nguruma muda mchache ujao hapo Mbweni. Vipi?
Mimi kwangu naweza nikasema ni mechi ambayo nyepesi kwa Simba. Labda Simba iamue yenyewe. Lakini kiuhalisia ninachotaka kukisema, kumbuka Simba kibaki na Matola nyingine, Matola alikuwa kocha msaidizi ndani kwenye uchochoro na matatizo yake kazi. Unaelewa? Lakini leo nyinyi mashahidi, kuna kipindi mahali Ahmed Ally alisema alikuwa anamsifia Try Again. Jamani ye, huyu Try Again ndo baba yake nani? Elie Mpanzu. Haya, Try Again huko ndani ya Simba hayupo, unategemea nini hapo? Si ndio? Maana kama leo Isa Masudi ana mchezaji, Asha Baraka ana mchezaji, kila mtu ana mchezaji. She, hiyo sio taasisi, mtafeli. Taasisi lazima izungumze lugha moja.